HD. Leo naona uko na mtoto rafiki lako bana.
Eh, niko na mtoto wa Kibonge bwana.
Wa Kibonge. Mtoto amefanana na Kibonge mpaka manywele.
Sema nini? Yule bwana ana maisha ya taabu sana.
Kwa nini?
Mpaka mimi nimeamua kumchukua mwanae nikae naye. Yule ana shida.
So amekuachia mtoto kidogo au?
Hamna, kuna watu ni maskini. Yule bwana maskini.
Ha? Sasa umaskini na mtoto inahusiana nini HD?
Sasa wewe unamwona mtoto wake huyo?
Eh.
Juzi alikuwa ameweza shilingi 100.
Ah.
Basi unaambiwa babake anapigia simu ndugu zake.
Ai. Mama.
Sasa jamani, shilingi 100 tu unahangaika hivyo. Jange meza 10,000 sasa alikuwa anamchinja huyo.
Ah. Sasa ilikuwa sijakuelewa kwamba Kibonge mdudu yeye alikuwa ajali mtoto amemeza ile. Yeye alikuwa anataka ile mia lake.
Hapo sijajua, lakini sasa wewe shilingi 100 namna hiyo unahangaika. Si ujinga, ingekuwa 10,000 sawa. Mimi 10,000 mwenyewe ningemchinja.
Da Yesu wangu alioliona. Alafu kweli shingo ya mtoto inaonekana ilikuwa mia imepita upande upande. Si unaona?
Si unajua yule mvuta sigara.
Eh, itakuwa alikuwa anataka si.
Kwa hiyo ilimuuma ile 100.
Alafu anavutaka sigara nyota siku hizi.
Mtoto mdomo kama babake.
Eh, amefanana kweli na Kibonge. Kibonge mtu mpaka masikio hadi hereni. Sasa HD, ngoja kuna kitu nimalizie hapo ndani ba.
Eh. Ah, sawa.
Nyie pigeni pigeni mastori zenu na huyu mtoto wa Kibonge.
Ah, hamna shida.
Poa poa.
Unasikia wewe? Yaani wewe hapo sio tu wewe baba yako, yaani wewe mwenyewe ungemeza 10,000 mwenyewe nakuchinja. Nakuchinja, si ndio eh? Eh? Eh. Sina kuchinja eh? Unatoa 10,000 maisha yapo kwa magumu hivi. Hapa kuchinja tu. Sawa. Nakuchinja eh?